Sasa mimi nimepata chumba bondeni pale. Usiongee.
Njoo kijana.
Chumba nimekipata kiwalani bom bom pale, kijiwe samli. Yaani maji kila kitu poa.
Sikiliza shemeji, sijashindwa mimi ile swala. Na baada ya kikao mdogo wangu alikuja. Kuna wazo amekuja nalo. Na mimi kwa kweli nimekaa nimefikiria nikaona kidogo limeniingia ili wazo la kwamba tumtafutie mchumba huyu mwanetu ili aolewe. Na kwa kuwa mimba yenyewe bado ndogo, haitajulikana kwa yule mwanamume atakayemuoa. Kwa hiyo itaenda kukua kule kule, tutaepukana na hii aibu.
Kweli wanawake wanawake tu mama. Unabadilika. Shemeji wewe unabadilika. Na angekuwa marehemu mume wako, sijui kama ungemwambia maneno kama haya. Ila kwa sababu mimi mdogo wake ndo unanidharau. Sasa nataka niwaonyeshe haya maji marefu. Hiki kina kikubwa. Akipimi kwa fimbo wala kwa kuogelea hiki. Hiki tunakwenda moto kwa moto, jahazi kwa jahazi. Mama, mimi bado ninalo hili. Kwa hiyo unaona wewe ushashindwa. Mpaka unaongea maneno hayo. Hivi wewe umeona wapi mtu akaenda kusingiziwa mimba? Umeona wapi mtu akapelekewa yani mtoto sio kwake? Eh? Kisa bado ndogo, si ndio? Ndio vitu mnavyofanyaga hivyo eh? Sasa naama pale Buguruni, nahamisha jalada nalipeleka stakishari. Pale ndo hawana maneno pale. Maneno pale hawana mengi. Goma ninakuja pale natimba. Na hii ndio inaonekana tabia zenu hii. Na mashaka hata na hawa watoto. Maana kuna ule sauti ya zege ule na mashaka mashaka sana. Sasa tuachane na hayo. Mimi najua wana watoto wangu tu kwa sababu kitanda kizai haramu. Niko nao bega kwa bega. Sawa? Polisi one way.
Sijui itakuwaje sasa. Mbona mtihani mwaka huu mimi? Yule ndugu yangu, huyu shemeji yangu.
Hello? We nani?
Haupaswi kujua mimi nani, ila unachotakiwa kujua mume wako wewe anatembea na mke wangu mimi, na kuna picha nimekutumia WhatsApp za uchafu wote anaofanya mume wako. Nimekuwekea pesa kwenye drawer kama ukihitaji kuja kuyaona machafu anayofanya mume wako.
Pole. Inawezekana mimi kukusaidia, lakini ili upate msaada kutoka kwangu unatakiwa ukalale sehemu ile ile ukiwa na nguo hizo hizo, na muda ule ule. Kama uliweza kulala jana saa 7, basi na kesho ukalale saa 7, ili niweze kupata kati na mwisho wa hiyo ndoto yako. Na ukishafanya hivyo, naomba urudi hapa ili niweze kukusaidia, maana ulichokiota wewe ni mwanzo tu wa ndoto. Kwa hiyo ili nikusaidie, natakiwa kupata kati na mwisho wake
Ndio hivyo mama mdogo, sikuweza kabisa kulala. Usiku kwangu ulikuwa mrefu mno. Na kilichokuja kunitisha kuona zile picha mume wangu amepiga na huyo mwanamke.
Mazito. Laiti ungekuwa ni hao ya kwanza tu ya kusema hakupokelei simu, ningesema labda kweli mwanamke, labda yuko kwenye mchepuko wake. Lakini kwa haya ulioniambia mengine, hapana. Haya yatakuwa mambo ya ushirikina.
Ushirikina?
Ni kipi usichokijua hapo? Dunia sasa hivi imejanjaruka, bila ushirikina watu hawaishi. Na hayo ulioelezea yote yanagonga pale pale kwenye mfumo wangu mimi wa akili, ni ushirikina. Sasa mimi nina mganga wangu, nitamwelezea matatizo yako yote kama ulivyoniambia. Nitamsikiliza na yeye ratiba zake huko. Kama atasema twende wote, nitakufuata mwanangu, twende wote. Kama atasema mimi inatosha, basi nitalimaliza hili swala. Usilifumbie macho.
Sawa mama mdogo.
Na kingine, usije ukaenda peke yako. Dunia sasa hivi imeharibika. Hujui anakupigia simu nani, na hujawahi kuonana naye, na wala hujui namba zako kazitoa wapi. Mifumo sasa hivi imeharibika ya ulimwengu. Siku yoyote atakapotaka mkutane, mguu wako mguu wangu, niko tayari kuungana na wewe.
Eti mama mdogo, nisiende peke yangu?
Sawa, mimi nimekuelewa na nitafanya hivyo kama ulivyoniambia, lakini nikishafanya hivyo unanihakikishia kuwa mkono wangu utarudi kuwa sawa kama ulivyokuwa huu?
kabisa. Lakini lazima tukamilishe ambacho nimekuambia.
Basi mimi niseme tawile tawile zindeki.
Vipi na wewe biashara zako? Maana sijakuona tena kurudi.
Ndio maana unaona hapa sasa nimerejea, kwa sababu tayari nimeshakuamini wewe ni mganga wa kweli, na ndio maana unaona nimemleta hata wewe mwenzangu hapa.
Basi sawa. Naomba hakikisha usikutane na mwanamke yoyote kimwili mpaka utakapokamilisha nilichokuagiza.
Hapo kidogo kidogo ni mtihani. Sawa, nitafanya hivyo.
Sawa. Mnaweza mkaenda.
Hapana, siwezi kwenda na wewe mama mdogo, kwa sababu ushaanza kuingiza imani za kishirikina. Ngoja niende mwenyewe peke yangu, niende nikashuhudia uchafu anaofanya mume wangu. Alo.
Halo?
Nilikuwa nakwambiaje kaka, mimi nipo tayari na hapa nishajiandaa. Naomba unipe maelekezo nifike hapo ulipo.
Sawa. Toka hapo nyumbani kwako, elekea njia inayoenda kulia, nyosha moja kwa moja mbele, kuna nyumba ambazo hazijaisha. Ukifika hapo nipigie.
Sawa, nakuja sasa hivi kakaangu.
Nataka nikufundishe jinsi ya kupaa. Utaenda sehemu yoyote unaoitaka wewe, ila tu unuie kimoyomoyo unataka kwenda wapi. Utanifuatisha maneno ninayoyasema, sawa? Haya, sema zinda, nepa, pela pela.
Zinda, nenepa, pela pela.
Sio nenepa, zinda, nepa, pela pela.
Zinda, nepa, pela pela.
Halo?
Eh.
Pita kwenye hizo nyumba mbili.
Kwani umeniona?
Ndiyo, nimeshakuona.
Ah, kakaangu, sasa kama umeniona, si bora uje tu hapa tuongee.
Kwani hutaki kuyaona machafu anayofanya mume wako?
Nataka, ndio maana nimekuja hapa.
Sasa nikija hapo ulipo, utayaona vipi machafu anayofanya mume wako?
Hai, kiuno mama, hai ha, bwana, kweli nimepaa, lakini kwa nini imeshukia makalio?
Haya, mfano nimekula maharage, nataka niende nikatoe, na huku nimesikia kama kuna kitu kimeziba.
Aya, sijui niko wapi huku, sijui nimetulia wapi. Ha, aliniambia
Ukiwa unataka kuyayuka, unatakiwa utie nia kwenye nafsi yako. Wakati huo ananiambia mimi nimetia nia ya Kisemvule kwa Manulu.
sijui Kisemvule huku, sijui ni Vikindu, sijui ni Mbagala rangi tatu, akiabudu. Sina shilingi 10 nyekundu kama mbali sana kurudi Tabata Machimbo shakuwa issue. Ah, nabishana na Makonda tu.
Tayari nishazivuka hizi nyumba. Kichaka tena? Niingie kwenye kichaka? Ndiyo, nataka. Basi sawa.
Ah, samahani blaza. Unajua mimi haya mazingira hata siyaelewi. Mimi nakaa Tabata Machimbo. Sasa sijui imekwaje kwaje mara nimetokea huku. Kwani huku wapi mwenzangu?
Hapa Kisemvule.
Aje? Aje? Kisemvule. Ah, ndio niliweka nia Kisemvule
Kwenye kwa Manulu. Niliweka nia kwa dangu Manulu Kisemvule.
Alafu sikia wewe. Unaonekana kama mwimba singeli. Sikia, kama unahitaji producer. Unaliona ile geti jeusi? Kuna producer humo ndani anaitwa Adasco.
Ile itakuwa livuta bange ile. Unaonekana wewe mimba singeli. Ukitaka producer hapo Adasco. Nitakeisha vurugu hapa.
Sawa, nishakuona.